Kakwezi, meneja masoko wa TotalEnergies Tanzania. Leo tuna furaha kubwa kuwa na ushirika na Vodacom Tanzania. Tumeweza kuzindua lipa kwa simu. Sasa wateja wote wanaweza kulipa kwa simu katika vituo vyetu zaidi ya 100 Tanzania kwa kutumia lipa kwa simu. Kulipa kutumia hii huduma, wateja watalipa kutumia mitandao yote, sio Vodacom peke yake. Kwa hiyo mteja wa mtandao wowote kuanzia leo ataweza kulipa kwa M-Pesa. Kitu kingine ambacho tumezindua leo ni Vodacom Wakala. Sasa unaweza kuweka na kutoa pesa katika kituo chochote cha TotalEnergies nchi nzima. Tuna furaha sana kuwa na ushirika na Vodacom. Tunawakaribisha sana wateja wote waweze kutembelea vituo vyetu ili waweze kufurahia hii huduma. Napenda kuwakumbusha wateja wetu kwamba kwenye vituo vya TotalEnergies tunajiita ni one stop station. Ukija kwenye kituo chetu tutakupa huduma bora na tutahakikisha kwamba unapata huduma zingine kama vile kuosha gari, kufanya service ya gari yako, kununua bidhaa katika maduka yetu na pia kuweza kujaza mafuta katika maduka yetu na I mean, katika vituo vyetu. Na pia sasa tumeongeza hii huduma mpya ya kidijitali ambapo tunawahimiza watu wasitembee na pesa, badala yake waweze kutumia simu kuweza kufanya miamala yao. Tunawahakikishia kwamba tutawapatia huduma nzuri, wahudumu wetu wako tayari kuweza kuwahudumia. Tunawakaribisha sana Watanzania wote kwa ujumla katika vituo vyetu vya TotalEnergies ili waweze kupata huduma bora na bidhaa zenye ubora wa kimataifa.
Habari za leo, kwa jina naitwa Harriet Lwakatare, ni mkurugenzi wa wateja Vodacom Tanzania. Karibuni sana hapa tukiwa katika kituo cha TotalEnergies karibia na St. Peter's Oyster Bay. Tunawakaribisha katika uzinduzi ambao tumeifanyia siku ya leo. Siku ya leo kama Vodacom kwa kupitia M-Pesa tunafurahi kupanua na kuendelea kupanua huduma ambazo zinapatikana kwa njia ya M-Pesa na hasa kwa njia ya lipa kwa simu. Kuanzia siku ya leo, wateja wetu wote wanaweza wakatumia huduma ya lipa kwa simu kuweza kununua mafuta na katika vituo vyote nchini vya TotalEnergies. Pamoja na hayo, wanaweza wakatumia huduma hiyo hiyo kulipia bidhaa katika maduka yote ya Bonjour ambayo yanamilikiwa na TotalEnergies kununua bidhaa mbalimbali ndani ya duka hiyo.